Asante ndugu waombolezaji wenzangu. Kinachofuata sasa hivi ni zoezi la hitimisho, zoezi la kuweka mashada ya upendo kwa ajili ya ndugu yetu Ombeni Phil. Kwa hivi kuna mashada mbalimbali ambayo yameandaliwa kwa ajili ya watu mbalimbali kutokana na nafasi zao katika familia, nafasi katika maeneo ya kazi na kadhalika, katika taasisi na kadhalika na kadhalika. Na kwa sababu hiyo basi tutakwenda moja kwa moja kwa utaratibu uliowekwa na naamini tutakwenda vizuri kwa kufuata huo utaratibu. Studio utakuwa unakwenda na sisi polepole kwa utulivu mzuri bila kuweka sauti ya juu sana ili tupate kusikilizana. Nitaanza kusoma haya mataji kwa mtiririko. Ataanza mchungaji, atakuja mama,
Hakika
atakuja
wetu amemaliza mwendo. Ombeni, umedhihirisha
ataanza mchungaji kuweka taji. Naomba mapaparazi basi mweke sawa sawa.
na hakika sisi
Mara baada ya mchungaji atakuja mama kuweka taji.
kwako kuomba msaada. Ombeni, ulikuwa unajitahidi kwa lolote.
Hawa walioongozana nao ni wazee wa kanisa Nia Mbaga na Mheshimiwa Festo Sanga, bila shaka mnafahamu. Ni mzee wa kanisa pale Kijitonyama pia, licha ya kwamba ni mbunge, lakini ni mzee wa kanisa.
Tuamini kwamba umekitoa.
Sasa
Ombeni, kijana mchapakazi,
mara baada ya watumishi wa Mungu kutoka usharika wa Kijitonyama atafuata mama tafadhali. Mara baada ya mama atakuja kaka na dada. Kaka na dada wajiandae. Mara baada ya mama atafuata kaka na dada tafadhali.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Kwa heri shujaa, shujaa amemaliza mwendo.
Anayefuata ni mama. Studio tunaomba utupe background ya muziki kwa mbali tafadhali. Huyo ni mama wa ndugu yetu Ombeni Phil anaweka taji lake pala hapo. Kaka na dada watakuwa na nafasi ya kuweka mataji yao tafadhali, popote walipo. Kaka na dada Tekla watafuata watoto wa marehemu tafadhali. Teres pamoja na Ana na Hana. Teres na Hana tafadhali watakuwa wanafuata. Shangazi Mary kutoka Lilongwe ajiandae. Wakishaweka watoto, atakayefuata ni Shangazi Mary kutoka Lilongwe. Watoto sasa watakuwa wanaweka taji lao. Baada ya watoto itakuwa ni Shangazi Mary. Shangazi Mary na Shangazi Martha tafadhali watakuwa wanaweka shada. Shangazi Mary na Shangazi Martha tafadhali watakuwa wanaweka shada. Baada ya hapo atakayefuata ni mchumba wa marehemu Happy kuweka shada. Mara baada ya hapo atakayekuwa akiweka shada ni mchumba wa marehemu Happy. Baada ya mchumba wa marehemu ni bibi kutoka Dar es Salaam, Marangu na Arusha wajiandae kuweka shada. Bibi wa marehemu kutoka Dar es Salaam, Marangu pamoja na Arusha wajiandae kuweka shada. Mara baada Ya hao itakuwa ni G5 Click, ambako hasa ndiko marehemu alikoanza safari yake ya kupambana na maisha. G5 Click, tafadhali nitaomba mje kuweka shada la maua. G5 Click watakuwa wanakuja kuweka shada ya maua,
Beti yake imekata.
marafiki wa marehemu walioanza kazi kwa pamoja.
Kome yako beti imezima. Kome yako imezima.
G5 Click tafadhali watakuwa wanaweka shada lao la maua kumsindikiza rafiki yao walioanza pamoja kazi. Baada ya hapo, baada ya G5 Click watakaokuwa wanafuata sasa watakuwa ni QI Group. G5 Click hao. Baada ya hapo QI Group watakuwa wanaweka shada. Baada ya G5 Click ni QI Group watakuwa wanaweka shada na wataweka viongozi management itaweka kwa niaba ya wafanyakazi wote wa QI Group. Tafadhali management ya QI Group, tafadhali popote pale mlipo, naomba msogee hapa kwa ajili ya kuweka shada.
Hizo Joshua anazipata vizuri. Hizo Joshua anazipata vizuri.
Baada ya QI Group, Star Times Tanzania watakuwa kwa niaba viongozi wa Star Times Tanzania watakuwa wanaweka kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Star Times Tanzania. Star Times, baada ya Star Times basi mabibi watakuwa wanaweka baada ya Star Times, mabibi watakuwa wanaweka taji. Nimeambiwa kwamba walikuwa bado hawajafika kuweka taji. Tafadhali, kwa sababu mataji ni mengi, tunaweza tukapunguza hapo. Vijana wenzangu, naomba tujaribu kupunguza hapo, tuyaweke pembeni ili mengine yaendelee. Asante mabibi, tafadhali, asante sana. Baada hapo, mwakilishi kutoka ofisi ya Rais, tafadhali tunaomba aje kuweka taji. Mwakilishi ofisi ya Rais, tafadhali naomba aje kuweka taji. Baada ya mwakilishi kutoka ofisi ya Rais, mama mdogo na mama mkubwa naomba waje kuweka taji tafadhali. Mama mdogo na mama mkubwa tafadhali naomba waje kuweka taji.